Zetu tunawaaga, tunakwenda kutimiza majukumu ya kitaifa.
Kwaherini ndugu zetu, tunawaaga, tunakwenda kutimiza majukumu ya kitaifa.
Kwaherini ndugu zetu, tunawaaga, tunakwenda kutimiza majukumu ya kitaifa.
Kwaherini ndugu zetu, tunawaaga, tunakwenda kutimiza majukumu ya kitaifa.
Kwaherini walimu wetu, tunawaaga, sisi tunawashukuru gizani kututoa.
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 Naye baba
Asante Baba Meleka mtaaluma, hisabati twavijua, sayansi kutukomboa.
Naye baba
Asante Baba Meleka mtaaluma, hisabati twavijua, sayansi kutukomboa.
Naye mama
Pia na mama Kabona tunashukuru, Kiswahili twakijua ni lugha ya taifa.
Naye mama
Pia na mama Kabona tunashukuru, Kiswahili twakijua ni lugha ya taifa.
Maarifa twayapata kutoka kwake Rugina, Doto naye Kiingereza hayuko nyuma.
Maarifa twayapata kutoka kwake Rugina, Doto naye Kiingereza hayuko nyuma.
Maarifa twayapata kutoka kwake Rugina, Doto naye Kiingereza hayuko nyuma.
Maarifa twayapata kutoka kwake Rugina, Doto naye Kiingereza hayuko nyuma.
Pia na baba Masangwa, uraia, maadili, siasa kupambania.
Pia na baba Masangwa, uraia, maadili, siasa kupambania.
Asante. Wakati wakiendelea wahitimu wetu, naomba Ngoma Nyata mjiandae kuingia ukumbini.
Today we say goodbye.
Today we stand, we stand high, underneath the bright blue sky. Our hearts are full, our dreams take flight. We have learned, we have grown, we have found the light. We came as little children, holding up our dreams, learning letters, ABCs, numbers and songs. Now we stand together, tall.
Asante, makofi na vigelegele kwao jamani.
Makofi mengi mengi. Limepigwa Kiingereza hapo, ni hatari tupu. Wameiva kweli kweli. Safi. Yes. DJ warudishe sasa. Namna hiyo. Namna hiyo.
Yes, wako vizuri.
Hatari.
Wakiwa wanatoka Majigambo mjiandae pia. Majigambo na ninyi mjiandae. Kwa kuwa Ngoma Nyata wako tayari, tunawakaribisha ukumbini. Baada ya hao Majigambo mjiandae. Baada ya Majigambo wale wataalamu wa sheria mjiandae. Wataalamu wa kututungia sheria mjiandae wakitoka Majigambo.
Wewe. Twende. Twende.
Ngoma Nyata nao mjiingie muingie.
Yes, sir, DJ, kamatia namna hiyo. Twende.
Hiki ni kikundi cha ngoma. Tutacheza ngoma za aina tatu: ngoma ya Kimakonde, ngoma ya Kiyao na ngoma ya Kimakua. Baada ya hapo tutacheza ngoma nyata.
Wacha kabisa.
Akina mama, twende.
Wai. Sijaona viuno.
Dobi dobi. Hatari.
Ngoma gani? Ngoma wanacheza watu gani?
Twende.
Ngoma gani? Wanacheza watu gani?
Twende.
Ngoma gani? Wanacheza watu gani? Ngoma gani?
Watu wa kunyata piga kelele. Tulionyata wewe.
Wanacheza watu gani? Ngoma gani?
Ngonjera wajiandae. Hey, namna hiyo Wakunyata wamekutana hao. Wakunyata wewe.
Ole.
Eh. Makofi mengi tafadhali.
Hatari sana.
Jasiri aache asiri. Namna hiyo. Yes. Tumalizie chap chap namna hiyo hapo. Tumalizie.
Mara mwakoni. Mwakoni na maisha mtu ipo kilimani amfanana na sufuria. Maana bangili jangu mtu ipo kwenye kijiji wamemwachia pete kwa ajili ya upendo. Dobi dobi maana yake kucheza kwa malingo. Asanteni.
Safi sana. Bangili jangu kumi vale. Watu wa Mpindimbi oye. Namna hiyo mambo yanaenda vizuri kabisa. Basi watu wa Ngonjera, wakati wenu ndio huu sasa. Tunaingia. Twende.
Wanangonjera sasa twaingia, wanangonjera sasa twaingia, kwa mbali bahari, kwa mbali, kwa mbali bahari, upepo, upepo unatupeperusha. Wanangonjera sasa twaingia, wanangonjera sasa.
Itusaidie elimu kukabili mazingira. Elimu itafuteni, dunia kila sehemu. Masomo mliyochezea mtakuja jilaumu. Mabadiliko ya ndani na nje utafahamu. Nidhamu kwa wanafunzi ni msingi wa elimu. Elimu ndio ilianza siku ile, nakumbuka. Kisomo ni cha kwanza, maswali nikayadaka, kumbukumbu nikatunza, kila kitu kukumbuka. Njoo mwaka kesho, njoo nendeni sekondari. Wengi wenu ni wahuni, darasani mwacheza tu. Mafunzo ya darasani mayana sio kitu, ni maganda vichwani, tabia hiyo ya kutu. Nidhamu kwa mwanafunzi ni msingi wa elimu.
Ndugu zangu, asanteni, macho mmenifungua, mmeniweka nuruni, yote nitazingatia. Nimetoka hatarini, elimu nipatia, nitajilinda. Njoo mwaka kesho, njoo nendeni sekondari. Leo twatamka wazi, njia tumezibaini, waongo hatuwezi, waongo watarubuni, mbinu zao ziko wazi, hawawezi asilani. Tumefanya uamuzi, tumetoka mtegoni. Hii ndiyo tamati ya ngojera yetu. Asanteni kwa kutusikiliza.
Bunge, naomba mjiandae.
Wanangojera sasa twaondoka, wanangojera sasa.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika wetu ndio anaingia kwenye ukumbi wa Bunge. Namna hiyo. Hawa jamaa wamejipanga sana mwaka huu.
Ketini tafadhali. Nawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa salama. Awali ya yote, napenda kuanza na ajenda yetu ya leo. Ajenda inasema mazingira thabiti ya kujifunzia na ufundishaji katika nyanja za elimu. Tupo kwenye ibara ya 102 kifungu cha 102 Bunge la 12. Bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha Spika, Mheshimiwa Spika kwa kutufungulia Bunge.
Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bunge oye!
Oye!
Bunge safi!
Safi.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha leo hii salama. Pia napenda kuwashukuru watu wote mliofika leo hii, akiwemo Mheshimiwa Naibu Spika Consolata Ahmed Chimale. Popote ulipo, naomba tupungie mikono tafadhali.
Naomba sasa nijikite na swali lenye kipengele A na B. Kipengele A. Je, serikali imejipanga vipi kuhusu kuboresha nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia shuleni? Mheshimiwa Waziri, tarehe 29 mwezi wa 6 tulipokutana hapa bungeni, uliniahidi kuwa kuanzia tarehe 31 mwezi wa 6 hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 8 kazi ya kuboresha nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia ingekuwa imeisha ili kuepusha magonjwa mbalimbali kwa wanafunzi na uchafuzi wa mazingira. Kipengele B. Je, serikali imejipanga vipi kuhusu kutengeneza mabomba katika shule ya Kongo Girls huko Tanga? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Alfani Mshana, mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa ajili ya kujibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa Mariam. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi ya kipekee. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Napenda kuwakumbusha Watanzania kumwombea Mheshimiwa John Magembe, waziri na mkurugenzi mstaafu wa Bodi ya Elimu, aliyetangulia mbele ya haki baada ya kupata ajali mbaya ya gari mjini Mbeya. Pia napenda kumwombea Mheshimiwa Zuzu Kamara aliyetekwa na raia wasiojulikana jijini Arusha usiku wa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sambamba na hivyo, serikali imewatia mbaroni watuhumiwa na kesi iko mahakamani, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Pia tumwombee Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu aliyefariki mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025 akiwa hospitalini jijini Dodoma. Naomba nijikite kujibu swali la Mheshimiwa Mariamu Alfani Mshana, mbunge wa jimbo la Tanga mjini kama ifuatavyo. Je, serikali imejipanga vipi kuhusu kuboresha nishati safi na salama? Serikali ina mkakati mzuri kuhusu kuboresha nishati safi na salama. Serikali imetenga bajeti kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya kupunguza nishati chafu ya kupikia ifikapo mnamo Septemba 2025, ambayo inaharibu mfumo wa mabadiliko na falsafa ya ulimwengu mzima kupitia shirika la kutunza mazingira World Environmental Conservation Organization lenye makao yake Montreal, Japan. Takriban bilioni 6.7 zimetolewa na shirika hilo ili kupunguza ongezeko la uharibifu wa anga hewa. Swali ba. Je, serikali imejipanga vipi kuhusu kutengeneza na kuongeza visima na mabomba katika shule ya Kongo Girls huko Tanga? Serikali ina mkakati mzuri kwa ajili ya kutengeneza na kuongeza visima vya vina virefu katika shule ambazo hazina mabomba na visima vya kutosha. Wizara ya Maji imetenga milioni 8.3 kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama, Rural Urban Water Sanitation, katika mkoa wa Tanga, mathalan wilaya ya Muheza. Naomba kuwasilisha majibu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mariam. Mheshimiwa Mariam, umeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri?
Hapana.
Tupe ufafanuzi zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sina swali ila sijaridhika na majibu ya waziri. Pia naomba kuanzia mwezi huu wa 8 hadi kufikia mwezi wa 12 mwaka huu kazi ya kutengeneza mabomba iwe imeisha.
Asante sana Mheshimiwa Mariam. Napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili kutugaia ufafanuzi zaidi. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba jikita kutoa ufafanuzi zaidi kwa Mheshimiwa Mariamu Alfani Mshana kwenye swala la kipengele ba. Je, serikali kuhusu kutengeneza na kuongeza mabomba na visima. Serikali ina mkakati mzuri kwa ajili ya kutengeneza na kuongeza visima vya vina virefu katika shule ambazo hazina mabomba na visima vya kutosha. Pia serikali imeweka jitihada zao kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025 kazi ya kuanza kutengeneza na kuongeza visima na mabomba katika shule ambazo hazina visima na mabomba vya kutosha utakuwa umeanza. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mariam, umeridhika na jibu la Mheshimiwa Waziri?
Ndiyo, nimeridhika.
Bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Nuhaila Hamis Masudi, mbunge wa jimbo la Kigamboni. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kipekee. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha leo hii salama. Bila kupoteza muda, napenda sasa nijikite kuuliza swali kama ifuatavyo. Je, serikali imejipanga vipi kuhusu kukamata watoto wanaovuta bangi na makundi ambayo yanashinikiza watoto kujiunga na biashara haramu? Asante.
Hamis Masudi, napenda kutumia nafasi hii
Mheshimiwa Noela Hamis Masudi, umeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri? Ndiyo, nimeridhika. Bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Yasir Hamis Masudi, mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kipekee. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama salimini. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kristu.
Tumaini letu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Oye!
Awali ya yote napenda kujikita na swali kama ifuatavyo. Swali langu linasema, je, serikali ina mpango upi kuhusu kuboresha vyoo vya shule msingi Kambarage? Maana sasa watoto wanapata maradhi ya kipindupindu na wengine kufariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Yasir Hamis Masudi, mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini. Napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa ajili ya kujibu swali. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba jikite kujibu swali la Mheshimiwa Yasir Hamis Masudi kama ifuatavyo. Je, serikali ina mpango upi kuhusu kuboresha vyoo vya shule ya msingi Kambarage? Serikali ina mkakati mzuri kwa ajili ya kuboresha vyoo vya shule za msingi ambazo hazina vyoo vya kutosha. Pia serikali imeweka jitihada zao kuhusu kuzuia watoto kwenda kujisaidia vichakani, ambapo tatizo hilo linamsababishia mtoto kwenda kupata magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu. Pia serikali imeweka jitihada zao kuanzia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025, kazi ya kuanza kuboresha vyoo katika shule ambazo hazina vyoo vya kutosha utakuwa umeanza. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha majibu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Yasir, umeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri? Kwa mujibu wa sheria, inamlazimu Mheshimiwa Spika kufunga bunge la tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Tumwombe Mungu atufikishe tena tarehe 28 mwezi wa 8 2025 tukiwa salama salmini. Shairi hili limeandaliwa na Mr. Bunge hili limeandaliwa na Mr. Paul pia na Mr. Nelson na kuwasilishwa na Irusho Julius Mavele.
Sarata Ahmad. Julius Michael. Maria Kigonza. Nuhaila Hamis.
Mariamu Alfa. Cecilia Hamisi.
Ibrahimu Abdul.
Asante sana wazazi, wanafunzi wenzetu na wadau wa elimu kwa kutusikiliza.
Makofi na vigelegele kwa waheshimiwa wabunge. Na mkiwa wanatoka sasa kuendelea na majukumu mengine. Hayo.
Asante, asante MC namba 1.
Yes.
Mgeni rasmi ameguswa na spika wa bunge.
Safi kabisa.
Anatamani amshike hata mkono.
Yeah.
Basi spika na bunge lako muongozane mkamshike mkono mgeni rasmi.
Namna hiyo. Na Mungu ambariki awe spika kweli.
Na atakuwa.
Maana haya mambo yanawezekana.
Na atakuwa.
Twende. Namna hiyo.
Cheki alivyopendeza.
Waheshimiwa wabunge hao sasa. That is McDonald Pre and Primary School.
Asante sana. Ndio.
Iko full package.
Safi kabisa.
Safi.
Hongereni sana wabunge. Spika.
Na mimi ndio mlezi wa wabunge hawa, naomba niwashike mkono.
Safi kabisa. Asante mama.
Wanarejea namna hiyo.
Basi bunge limeahirishwa, tukutane mwakani.
Wanarejea.
Wanajiita sana shule ya awali na msingi McDonald. Ratiba yetu inaendelea. Ratiba inayofuata sasa, tunakwenda kuwaona watoto wetu jinsi ambavyo wamejiandaa kwa miaka yote 7 wakiwa hapa McDonald. Kwa kweli sisi walimu wao tunasema hawako haba, wako vizuri. Sasa wako hapa kwa ajili ya kudhihirisha kwa wazazi wao, lakini pia kwa mgeni rasmi, kwa kila ambacho wamejiandaa kwa miaka yote 7. Hawa wanaoingia ni wataalamu wa anga, astronomers.
Utaona masuala mbalimbali ya usio geography Ni wasilisho la kitaaluma kabisa. Hivyo wazazi walezi tuwe makini kufuatilia. Karibuni.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils. I'm fine. My name is Evelina Frederick Mbena from Standard 7. I'm here with my fellow astronomers to present more about solar system. I would like to define the meaning of the solar system. Solar system is arrangement of 8 planets around the sun. We have 8 planets around the sun, which are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Heavenly bodies are other things which complete the solar system. Example of heavenly bodies are asteroids. Asteroids are pieces of rocks which revolve around the sun between the orbits of Jupiter and Mars. That we call it asteroid belt. Dwarf planets are other examples of heavenly bodies. We have 5 examples of dwarf planets, which are Ceres, Haumea, Eris, Pluto, and Makemake. We have other common terminology in the solar system, which are astronomy, astronomer, and telescope. I would like to define them. Astronomy is a study of solar system, but astronomer is a person who studies about the solar system. Telescope is an instrument used to look further objects such as heavenly bodies and dwarf planets. The moon is a natural satellite of the Earth, but the moon does not produce its own light, reflecting the light from the sun. Sun is a large celestial body in the solar system. Sun produces its own light, which we call it solar energy. Importance of solar energy are it helps us in vitamin D, which helps us in strengthening our bones. It helps us in drying clothes. It helps us in drying crops such as maize, and helps us in electricity generation. Such we have solar powers at home. Thank you. I would like to welcome my fellow astronomer for further clarification.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils. I'm fine. My name is Fahad Hamadi. I'm here to continue explaining where my fellow astronomer ended. He ended by explaining the 8 planets around the sun. Now I and the remaining astronomers are going to explain those planets one after another. I would like to start with Mercury. Mercury is the first planet in the solar system. Mercury has no moon and it does not support life of living organisms. Mercury is the smallest planet in the solar system, and Mercury takes 88 days to revolve around the sun. Second planet is Venus. Venus is the second planet in the solar system. Venus is the brightest planet in the solar system, and it is the hottest planet in the solar system because it contains some of
And the third effect is the occurrence of season of the year. There are four seasons of the year, which are
Wet season began from March to May, while in single rain season occurs from November to April. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow astronomer to continue talking more about the Earth.
Makofi kwao tafadhali.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils. I'm fine. My name is Khizri Shaban Talib. I'm here to explain about atmosphere. The Earth is surrounded by layers called atmosphere. Atmosphere is the layer of various gases surrounding the Earth. There are four major parts of atmosphere. First is troposphere, second is stratosphere, third is mesosphere, and the last is thermosphere. I and my fellow astronomer will explain one layer after another. I would like to start with troposphere. Troposphere, this is the atmospheric layer from the Earth's surface. Its height is about 0 to 10 kilometers from the Earth's surface. All human beings and living things live in this layer. All human activity takes place in this layer. Passengers and cargo planes operate in this layer. In this layer, the temperature decreases as altitude increases. Second layer is stratosphere. Stratosphere is found between troposphere and the mesosphere, and the layer which separates troposphere and the stratosphere is called the tropopause. Radial Earth's surface passengers and cargo planes operate in the lower part of stratosphere when there is a heavy cloud to the troposphere. This layer is important as it supports life of living organisms due to ozone layer. Ozone is a molecule that contains oxygen atoms. Ozone layer is the lower part of stratosphere that filters all harmful ultraviolet rays from the sun. Importance of ozone layer: filtering strong radiation from the sun and controlling the amount of temperature that is required from the earth. Activity that destruct ozone layer: transportation, poor agriculture method, and producing of gases. These gases include hydrofluorocarbon, chlorofluorocarbon, halogen, and bromines. Activity that produce these harmful gases: use of sprays, use of pesticides, and use of solvents. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow astronomer for further clarification about the layer.
Wow.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Catherine John Musa. I'm here to continue where my fellow astronomer ended. My fellow astronomer ended clarifying about troposphere and stratosphere. I would like to continue with other layers. The next layer is mesosphere. Mesosphere is the layer found above the stratopause. Stratopause is the layer that separates mesosphere and stratosphere. The height of this layer is estimated between 50 kilometers to 85 kilometers from the Earth's surface. This is a very cold layer. In this layer, temperature decreases as altitude increases about negative 90 degrees of centigrade at the mesopause. The last layer is thermosphere. Thermosphere is the highest atmospheric layer. Thermosphere is found above the mesopause. Mesopause is the layer that separates thermosphere and mesosphere. In this layer, temperature is caused by various atoms and molecules that absorb ultraviolet and X-ray radiation from the sun and are thus spread and heated. It is due to atmospheric season of the year. In this layer, temperature is very high, estimated to about 2,000 degrees of centigrade at 2,000 degrees of centigrade due to increase in altitude. I will come back in the planet. My fellow former astronomer ended explaining about the Earth. I will continue the next planet. The next planet is Mars. Mars is the first planet from the sun. Its diameter from the sun is 6,787 kilometers. Its distance from the sun is 228 million kilometers. It takes 1 year and 322 days to revolve around the sun. It has two moons, known as Phobos and Deimos. It contains of iron minerals which make its surface to appear red in color. It has deepest valleys and more craters and volcanoes than any other planet in the solar system. Its atmosphere is primarily made up of carbon dioxide. Its temperature is very low, about negative 129 degrees of centigrade, because of the distance from the sun. This temperature does not support life. Thank you For attention, I would like to welcome my fellow astronomer for further clarification about planets.
Thank you.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon. How are you?
My name is Samuel Shafi. I would like to continue where my fellow astronomer ended. She ended by saying that Mars is the first planet in the solar system. I would like to continue the main planets, which are Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. The largest planet in the solar system. It has about 63 moons. This planet takes 4,331 days to revolve around the sun. And the sixth planet is Saturn. This is the sixth planet in the solar system. This is the second largest planet in the solar system. This planet is at about 27 moons. This planet does not support life of living things. It takes 29 years to revolve around the sun. And the seventh planet is Uranus. This is the seventh planet in the solar system. It is the third largest planet in the solar system. This planet takes 84 years to revolve around the sun. And the last planet is Neptune.
Piga makofi kwa wanafunzi.
Astronomer Fahad Amadi.
Astronomer Taiyat Ahmad Abdalla.
Yes.
Astronomer Hizri Shaban Twali.
Hatari.
Astronomer Catherine John Musa.
And astronomer Samuel Shafi Isa. Thank you for your attentive listening.
Makofi kwa astronomers.
Asante sana.
Ah.
MC namba moja, wamenikumbusha kitu kimoja.
Yes baba. Hatari sana.
Sisi ambao tumesoma hesabu tuliacha astronomy, solar system na hisi ilikuwa ni form 2.
Yes. Yeah.
Kwenye axis movement wamesema there are two types of axis movement.
Yeah.
There is rotation and revolution.
Yes. And the revolution.
Ah, hatari.
Hatari sana.
Yes.
Makofi kwao tafadhali.
Tuwachapie makofi na vigelegele. Wakati huo mgeni rasmi kaguswa na jinsi walivyowasilisha watoto hawa, anatamani awashike mkono.
Safi. Hatari. Yeah.
Basi astronomers, naomba tujongee meza kuu tukamshike mkono mgeni rasmi.
Astronomer.
Unatisha sana.
Hatari sana.
Wakati huo scientist, naomba mjiandae.
Safi.
Chapo wana scientist.
Yeah.
Hao sasa ndio wataalamu wa miili yetu.
Safi sana. Thank you.
Hao huwa
Parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon. How are you?
I'm fine. My name is Aisha Mkane Kawanga. My ambition is to be a laboratory technician. I and my fellow scientists were here to explain more about human digestive system. In human digestive system, we shall explain more about the meaning of digestion, parts of human digestive system, accessories of human digestive system, disorders of human digestive system, and importance of digestive system. Human digestive system is composed of alimentary canal and associated organs and glands. The alimentary canal, this is a tube-like structure through which food runs from the mouth to the anus. The alimentary canal consists of mouth, esophagus, stomach, small intestine and large intestine that consists of rectum and anal canal. The associated organs consist of tongue, salivary gland, liver, gallbladder, and pancreas and appendix. The first step before beginning of digestion known as ingestion. Ingestion, this is the process of taking in food through the mouth. After that, now the process of digestion starts in the mouth. Digestion begins whereby the food is broken down into smallest particles by the mechanical
You brother, thank you very much.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my
Is the inflammation of the pancreas. It is prevented through following body hygiene. I would like to continue with the liver. Liver is the organ in the body with the capacity of fighting and removing toxic chemicals that are produced by the body. Food nutrients from the pancreas enter in the liver through blood, and the liver releases bile pigment from the gallbladder in order to fight against poison swallowed through food. The liver disorders is caused when
Ulcers are caused by certain kind of bacteria called Helicobacter pylori. Helicobacter pylori are produced in the stomach wall. Symptoms of ulcers: tiredness and weakness, nausea and vomiting, and heartburn. And ulcers can be prevented. Dear audience, you are required to do the following in order to reduce the risk of getting ulcers. First, if you have vomited.
Tunawakaribisha wengine ambao naambiwa ni wataalamu wa mimea, botanists, wako hapa kwa ajili ya kuwasilisha mara tu baada ya wale wengine kuondoka. Mambo ni moto, mambo ni fire, watu wanapigana kweli kweli, na hayo ndio mambo ya McDonald.
Water and mineral salt from the roots to the leaf for the further process take place. And this process of photosynthesis can be summarized using the following equation. When water in a plant leaf reacts with carbon dioxide in the presence of sunlight and chlorophyll, you are going to get the end products, which are the oxygen. Oxygen is released by the plant leaf as end products, and also starch is released as the end product of this process. Thank you for listening to me. I welcome my fellow botanists to talk more about these plants.
A leaf, we use instruments like microscope. First step, prepare the microscope and the specimen. Second step, then focus using the lowest objective lens. Lighting as needed. In order to see a stomata well, you must sit in a light area. As here I can observe a stomata in a leaf. Fourth step, ensure the microscope is on the stable surface. A leaf also transpirates transpiration. External part of a leaf. The main external part of a leaf are apex, lamina, margin, midrib, veins, and partial. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow botanist for more explanation.
Asante botanist.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
How are you?
I'm fine. My name is Zafarano Omar Sokile. My ambition is to be botanist. I'm here to explain more about the external part of a leaf. There are six main parts of a leaf, which are partial, veins, midrib, margin, apex, and lamina. I would like to start with a partial. A partial is the stalk that connects the leaf to the stem. The partial, midrib, and vein help to transport water and dissolve nutrients from the stem to the leaf through phloem vessels. Also, it supports leaf blade and transporting food from the leaf to other parts of the plant such as stem and roots. Second one is lamina. Lamina is a soft part of a leaf. It's a cell with chloroplast which contain chlorophyll. The chlorophyll absorbs sunlight energy for photosynthesis take place. Also, it has small openings called stomata. These stomata can be open or closed. The stomata allow carbon dioxide to enter for photosynthesis take place and oxygen to go out for photosynthesis take place. Third one is an apex. An apex is the tip of a leaf blade which can be
Best. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow botanists for more clarification.
Jackson Owen, my ambition is to be botanist. I am with my fellow scientists.
Nuhu Dadi Ngalo, my ambition is to be a botanist.
We are here for testing presence of starch in a plant leaf. I would like to start with materials which we are going to use them in our experiment. First one, a leaf. That is a leaf. Second, testing tube. That is testing tube. Third, methylated spirit. That is methylated spirit. Fourth, iodine solution. That is iodine solution. Fifth, beaker. That is beaker. Sixth, water. Those are water. Seventh, gas stove. That is gas stove. Eighth, white tile. That is white tile. Eighth, mouse. Eighth, gauze wire. That is gauze wire. Eight and 10. And here we have a testing tube break. 11. We have a forceps. Procedures.
Yeah, kama mnavyoona wanasayansi wetu wanafanya mambo yao ya kuweza kutambua, je, mimea tunayokula kweli imebeba na madini ya chakula, na kama ni kweli tujionee. Ndugu mgeni rasmi, waalikwa pia na wazazi, wasikilizeni wanasayansi wetu hao.
Procedures. Take a leaf which has been in sunlight for at least 6 hours. This is a leaf which has been in sunlight for at least 6 hours. Second procedure. Put a leaf in a boiling water for 2 to 3 minutes. First, we are going to lit on the fire so that we can boil our leaf. Fire.
Yes, kama tunavyoona hapo
Now the botanist is boiling the leaf.
anachemsha jani kuweza kujua kweli kwenye jani kuna chakula, maana tunakula mboga za majani ambazo zinatupatia vitamin. Tujionee wataalamu wetu nini walichonacho.
The botanist is boiling the leaf so as to kill leaf cells.
Kama mnavyoona, maana yake hapo anachemsha kwanza jani ili kuweza kuzuia seli zinazoishi kwenye jani ili kuhakikisha kwamba kuweza kutambua ya kwamba je, kuna chakula kwenye jani.
So, dear parents,
Ndio wanachoelezea.
be tolerant so as to have good results.
Actually anasema in sayansi huwa haihitaji haraka, kama tunavyosoma Isaac Newton aliweza kukaa maabara siku zote, kwa maana ili kuweza kubadilisha au kuleta mabadiliko ya sayansi na teknolojia na wanasayansi wengine.
Now,
Kwa hiyo tuwe wavumilivu, kwa sababu ni sayansi, kama tunavyoenda mahospitalini kufanyiwa upasuaji. Asanteni.
noted the botanist is boiling the leaf. So, be tolerant so as to have good results.
Ni ndani ya dakika 6, kwa sababu jani amelichukua lilikuwa linafanya kazi ya kutengeneza chakula. Kwa hiyo lazima achemshe jani hilo ndani ya dakika kuanzia 4 mpaka 6.
Now the botanist is trying to turn the leaf so as the
Anatuhakikishia kuwa ili kujua tayari vile vimelea ambavyo ni vinaishi kwenye jani, maana yake lile jani lazima libadilike rangi ili kuweza kujua kwenye jani kuna chakula, ili aendelee na majaribio mengine. Asanteni ndugu wazazi, tuwe makini, tusikilize.
Note the leaf is in boiling water. The botanist is trying to turn the leaf so as to kill all leaf cells. Next procedure, put a leaf in testing tube that contains methylated spirit. This is a testing tube. Now the botanist is going to keep a methylated spirit in a testing tube. Take a leaf, then to keep it in a testing tube that contains methylated spirit. Now the botanist is keeping a leaf in a testing tube that contains methylated spirit. The botanist is keeping a leaf in a testing tube that contains methylated spirit. After keeping the leaf in a testing tube that contains methylated spirit, place the testing tube that contains methylated spirit, then place it in a boiling water. As you can see, the botanist has placed the testing tube that contains methylated spirit in a water. We are keeping a leaf in a testing tube that contains methylated spirit, then placing it in a boiling water in order to remove dead leaf cells. In the previous procedure, we put the leaf in a beaker containing boiling methylated spirit in order to kill the leaf cells. Now, in order to move those dead leaf cells, we should keep the leaf in a testing tube that contains methylated spirit. As you can see now, the botanist has kept the leaf in a testing tube that contains methylated spirit. Caution! Do not heat the methylated spirit directly to the heat stove. Solution. Now the botanist is taking the iodine solution by using a dropper. This is a dropper. Is used to take the iodine solution from this. Is used to take the iodine solution, then to keep it in a leaf. Now the botanist is keeping 3 drops of iodine solution in a leaf. While we are waiting for results, I would like to welcome my fellow botanist for more clarification.
Yes, another botanist. Na mstari namba 2.
MC namba moja.
Naomba tu niwasaidie sehemu ya mwisho ile.
Ehe.
Wametuasa kwamba mboga za majani tupike kuanzia dakika 3 mwisho 15.
Ndio. Ehe. Sio 20.
Tusifike huko, vinginevyo tunaharibu uhalisia wa hizo mboga, kwa sababu tayari vile virutubisho vimeshaondoka.
Ehe. Kwa nini?
Hatari sana. Makofi kwa MC tafadhali.
Wametisha sana. Asante.
Nimeelewa hili somo. Basi naomba kwa heshima kabisa tujongee meza kuu pale tupate nafasi ya kushikana mkono na mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi kubwa mlioifanya. Karibuni. Tunaelekea kwenye hatua ya mwisho kabisa ya uwasilishaji wa kitaaluma. DJ angalau.
Niambia kwamba bado African Heroes hawaja present hapa. Sasa kabla ya wao, naomba utuchezee kwanza dedication song, wacheze walau dakika 2, alafu tuendelee na presentation.
Asante MC namba 2.
Wahusika ni wanafunzi wote.
Nina tangazo tu moja.
Ndio.
Gari namba T679 EMJ Forester Subaru, tunaomba kidogo alisogeze pembeni ili gari lingine liweze kupita pale.
Ndio. Aha. Asante. Basi muhusika amesikia.
Asante kwa burudani.
DJ, wanafunzi wote.
Nipige magoti nimpongeze hadharani, yani kiongozi shuleni mashuhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
Twende. Nini? Sema wewe. Twende, twende.
Ametuvusha vikwazo vingi sana, ona shule anavyoijenga,
Sema tena.
shajenga.
Waambie.
Pongeze, acheni tu niwaeleze, Mr. Masunga kavalia yele hodari. Mr. Masunga cheza nikone tena kwa majigambo, Masunga mwacheni hodari, asa cheza nikone jembe toka Geita, Masunga ndo mpendo wetu.
Waambie. Changamka wewe. Twende. Walimu karibuni. Sema.
Masunga mtu wa watu hajachoka, anapambana, amevuka vizuizi vingi, Mr.
Sema.
Masunga anapigana Masasi tupewe nini, taaluma kaiinua, dumisha nidhamu hapa shuleni, ukileta janja na tungua.
Sema wewe. Nini? Twende.
Sekta jikoni, umeme, maji pia zimepungua. Asawe elimu bora hapa kwetu, wanafunzi wanasoma. Asawe na tukifanya mitihani namba moja tuchukua.
Sema.
Asawe asa tufiche ya nini, shule yetu wanafundisha. Asawe Leonard mwendo kasi, mitihani kila siku.
Twende, twende.
Walimu wanachapa kazi tena huru bila shaka.
Sema wewe.
Vitabu shuleni ameongeza, taaluma iweze panda.
Sema. Sema.
Makidonadi napendeza, tena shule ya kiwango.
Sema wewe.
Odadi cheza nikone tena kwa majigambo, Masunga mwacheni hodari, asa cheza nikone jembe toka Geita, Masunga ndo mpendo wetu.
Twende. Kwangwaru. Sema. Wewe.
Asa sote Makidonadi tusimame imara, yani sote tupiganie.
Piga kelele.
Songe mbele baba, Mr. Masunga, simama imara, yani sote tupiganie. Songe mbele mama Frida Masunga, simama imara, yani sote tupiganie. Songe mbele baba Karume Petro, simama imara, yani sote tupiganie. Makidonadi songe mbele baba Bakari Muhammad, simama imara, yani sote tupiganie. Makidonadi songe mbele.
Piga kelele wewe. Namna hiyo. McDonald's. Yeah. Twende. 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 Warudishe hivyo.
Tunaondoka huku, tunaondoka
Tunaondoka hapo sasa hapo. Tunarudi.
Hadharani
Twende.
huku, tunaondoka.
Twende.
jamii, viongozi shuleni mashuhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
Twende. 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 Warudishe DJ.
Ametuvusha vikwazo vingi sana, ona shule anavyojenga, madarasa sasa tunayo, mabweni ya kisasa na majiko ameshajenga,
Tumtunze, tumtunze jamani, tunzeni mwanafunzi wetu jamani, tumtunze mtoto wetu jamani.
wote mashuhuri,
Wewe.
basi tuteleze, usafiri unasinzia, Cheni tuni waeleze, Mr.
Wewe.
Masunga pambania. Odadi Mr. Masunga, cheza nikone, cheza majigambo, Masunga wocheni, odadi, asa cheza nikone, jembe toka Geita, Masunga ndo mpendwa wetu, aga Masunga mtu wa watu hajachoka, anapambana, amevuka vizuizi vingi, Mr. Masunga anapigana, hapa Masasi tupewe nini, taaluma kaiinua, kadumisha nidhamu hapa shuleni, ukileta janja na tumbua. Sekta jikoni, umeme, maji, pesa imepungua. Elimu bora hapa kwetu wanafunzi wanasoma. Na tukifanya mitihani namba moja twachukua. Asa tufiche ya nini shule yetu anafundisha.
DJ, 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 DJ. Wamegoma kuondoka, basi waondoke.
DJ, asante sana.
Asante, asante wazazi, asante.
Ya milio
Huku tunarudi, huku tunarudi, huku tunarudi, huku tunarudi, tunarudi hapo.
Oya we, sasa twende za madibeni. Zamani mbele kimbele mbele kimbele mbele kimbele mbele zamani mbele zamani mbele kimbele mbele kimbele mbele.
Huku tunatoka, huku tunatoka.
Najiuliza kwani unafanya fanyaje?
Huku tunatoka.
Najiuliza tumepiga pigaje?
Huku tunatoka.
Hapatoshi watu walimisi kuinama tena tuko sharubu na ulivyo tujalazia ndo imenoga hapo kupigie za kibodaboda.
Fashion show, fashion show, fashion show mjiandae. Fashion show mjiandae. Fashion show, fashion show, fashion show mjiandae. Asante wazazi, asante wazazi, asante. But DJ, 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 DJ. Asante DJ. Asante DJ. DJ, asante sana.
Yes sir.
Ndugu
Makalikali zote zitapigwa hapa. Ila tu tunaomba radhi kwa wakati huu mturuhusu tumalizie kwanza uwasilishaji then mengine yote yatafuata.
Fashion show mko tayari?
Yes. Basi karibuni kwa ajili ya uwasilishaji.
Good afternoon, table, parents, teachers, and my fellow pupils. I'm fine. In front of you is Abdallah Constantine Makua. I'm here to present more about honoring of our African heroes. African hero liberation struggle. Many heroes participate in the liberation struggle of Africa. However, only some of them are recognized as the hero of Africa. African heroes refer to the people of Africa who are remembered and celebrate to their courage, sacrifice, contribution of freedom, unity, and development.
My name is Asila. I am presenter of African Heroes, but me, I'll talk more about the hero known as Patrice Lumumba. Patrice Lumumba was the leader of Democratic Republic of Congo, which now called Congo DRC. He led a liberation struggle that enables Congo to get her independence from Belgium in 1960. He lasted for 10 months as a country prime minister. He was assassinated in 1961. He is recognized as a patriotic leader who fought for the right of his people. Reason for Patrice Lumumba being regarded as a hero. He led a liberation movement that enables Congo to get her independence from Belgium in 1960. He was elected as a country prime minister after winning the election in 1960. He promoted Pan-Africanism in Africa, and he was the founder of
Movement National Congress MAC in 1958. And my advice to the audience is to be patriotic and to have cooperation. Thank you. I would like to welcome my fellow historian for more clarification.
Lesson that we get from Kwame Nkrumah. We should be patriotic in our countries. We should unite together in order to be strong. The advice that we get from Kwame Nkrumah. Dear audience, we should cooperate each other in order to avoid the civil wars in our societies.
Training in Algeria, then returned back to Mozambique and become a leader of Frelimo in 1970 in order to bring independence in his country. He led the people of Mozambique to struggle against Portuguese colonial oppression, then became the first president of Mozambique in 1975, when Mozambique gained her independence from Portuguese colonial rule. And Samora Moses Machel was died in 1986 from plane accident. The lesson we get from Samora Moses to have cooperation in our country. Thank you. I would like to welcome my fellow historian for more explanation.
Good afternoon, High Table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon. How are you?
I'm fine. My name is Grayson Norbert Kobero. I'm here to present about African heroes. To me, I'll talk more about Agostinho Neto. Agostinho Neto, he was a freedom fighter and a political party called Movimento de Libertação de Angola.
Method and revolution method. I would like to start with peaceful means method. This was method involved the formation of political parties. Examples of countries used the peaceful means method: Tanganyika, Ghana, and Nigeria. While armed struggle method, this was method involved the weapons and military force used to fight. End of our presentation. This presentation is prepared by Sasaidi Lugina, Madam Tatu Mandande, and presented to you by historian Fortunata Imani Makunda.